Utabiri wa Yanga na Dodoma Jiji leo tarehe 13 mwezi wa 5 2026. Dodoma Jiji na Yanga, utabiri wake na uchapa sasa hivi, muone jinsi ambavyo wanavyoenda kuhoborana na kusokombezana. Chap chap tunaweka tunaondoka, hakuna kupoteza muda. Yanga na Dodoma Jiji, Yanga na Dodoma Jiji leo tarehe 13 mwezi wa 5 2026, tunaweka chap chap tuondoke. Mchezo utakuwa kama ifuatavyo. Kipindi cha kwanza Yanga na Dodoma Jiji watacheza kama kawaida, na maana mechi ipo haiahirishwi. Hapo inahitajika tu makini na usikivu kwa mtu ambaye anahitaji kunisikiliza. Usisogeze sogeze video mbele, mwisho wa siku ukasema haukuelewa. Maana yake hapa kuna kelele nyingi, kuna uwezekano neno moja likakupita, mwisho wa siku ikaonekana kilichozungumzwa ni kingine na ambacho kimetokea ni kingine. Umakini ndio unahitajika. Niwakumbushe tu watu wa Yanga, sina chuki na Yanga, sina chuki na Yanga, ni upendo, ni love, mpira ni mchezo, ni furaha. Sasa nataka niwagongee utabiri chap chap tuondoke. Ni hivi, dakika kipindi cha kwanza Yanga na Dodoma Jiji watacheza. Kwanza mkumbuke tarehe. Tarehe ni tarehe 13 ambao ni mwezi wa 5 2026. Mchezo utakuwa kama ifuatavyo. Kipindi ngoja tu nitaje tu matokeo moja kwa moja nisipoteze muda, maana watu wanasema huwa anaongea sana, anachukua muda mwingi kuongea baada ya kutaja kinachotakiwa kuendelea. Sasa hapa sipotezi muda wala siongei sana, nazungumza tu matokeo. Jinsi itakavyokuwa mchezo utakuwa hivi, yani watatoka namna watakavyotoka itakuwa kama ifuatavyo. Wakati mpira unaendelea kuchezwa, kipindi cha kwanza, au ngoja tu niwaambie tu matokeo moja kwa moja. Ila wengine huwa wanasema nizungumze kipindi cha kwanza ni ngapi, cha pili ni ngapi. Na mimi kwa ajili ya upendo wa watu ambao wananisikiliza na watu ambao ni mashabiki zangu, nina mashabiki wengine wa Yanga, wengine wa Simba, japo mashabiki wa Yanga wamepungua, wameni unblock, wengine wanasema siku subscribe sijui, yani kuondoa subscribe ambayo kama ni subscribe. Lakini yote ni sawa, ni katika changamoto sawa. Atacheza kipindi cha kwanza litapatikana ili mchezo lifuatalo. Nikisema li mchezo lifuatalo, wengine wanakuwa wakali, wanahisi labda nimemaanisha kwamba li mchezo make libaya. Simaanishi libaya, na maanisha li mchezo la kutosha, li mchezo kubwa. Goli la kwanza litakapatikana katika kipindi kifuatacho. Je, ni cha kwanza ama cha pili? Cha kuzingatia ni kutulia hapo hapo, usisogeze mbele. Kwa hiyo mechi itapigwa kipindi cha kwanza, mchezo itakavyokuwa namna hii hapa. Usipinge, ndio hivyo hivyo. Wewe unaisogeza mbele video, ndio wewe ambaye baadaye unakuja tena kuhoji kwamba sija, hebu unakuja messenger kuuliza swali. Maswali yako yote namalizia hapo, maana mchezo ni kama ifuatavyo. Kipindi cha kwanza Yanga watapata goli la kwanza litapatikana dakika, ukipenda nikutajie nitakutajia dakika. Kama unataka nikutajie nitakutajia
Michael, kibakuli changu kiko wapi?
Kibakuli cha nini?
Cha matunda.
dakika za mwanzoni kabisa,
Wale ulileta matunda.
Matunda ni
dakika za mwanzoni, dakika za mwanzoni. Mwambie bei,
matunda, Michael.
dakika za mwanzoni watapata la kwanza,
Matunda nilikula kwa yule mama.
mpira utaendelea.
Kibakuli chake nilikiweka humu chini. Cha yule mama yule.
Ah, cha kwangu.
Mpira ukishaendelea
Kwani nililetea mimi matunda?
Kaka kachukua kaka.
Hayo hapo ajala.
Aja.
wataongeza goli lingine. Atakayefunga ni huyu hapa, Bado ni goli la pili katika muda mfupi ndani ya kipindi cha pili. Sasa inabidi utulie hapo hapo ujue ni goli ngapi kipindi cha pili. Usiwe na papala mwisho wa siku tena. Yaani wewe kama labda bando lako ni dogo, sikiliza kidogo, alafu baadaye ukiunga malizia. Kipindi kombe, unajua ni kombe gani hili? Kuna ambao hawajui ni kombe gani. Kwa hiyo jambo la msingi tu ni mtu kuwa makini ajue ni kombe gani. Mchezo ni Yanga na Dodoma Jiji. Dakika ya uzingatie ninavyosema dakika ya 39, 35 kuelekea 30, yani 35 mpaka 39 ndio atakuwa ameshapatikana magoli mawili. Yani mpaka inafika dakika 35 kuelekea 36 watakuwa ameshapata magoli mawili. Wa kwanza atakayefunga goli katika wachezaji, unachotakiwa kuzingatia ni kuacha kusogeza mbele, usikize kwa umakini. Sasa wewe acha kuwa mkali, usiseme naongea sana, sawa, hilo nitarekebisha, ila namna ya kuweka hapo, yani nielezee kwamba 2 7, yani naona kuna ambao wanapenda nielezee vizuri nani atafunga goli la nani. Yani hivi wewe unaonaje nikikwambia kwamba atafunga huyu mchezaji nani huyu nani huyu nani huyu nani? Kuna mchezaji huyu wanamfananisha sana Chama huyu. Huyu mchezaji ambaye nimemsahau jina, kama nitamkumbuka nitamtaja. Yaani huwa wanamfananisha kwamba huyu na Chama nani zaidi, nimemsahau nani huyu nani. Hana muda mrefu kwenye timu ya Yanga. Kwamba waga wanasema kati ya huyu na huyu nani zaidi? Kati yani waga sema mara nyingi huyu ndo atakayegonga goli miongoni mwa magoli. Ungependa kujua labda ni goli la kwanza katika magoli yaliyogongwa au ni goli la pili katika magoli ambayo itagonga Yanga. Kwa hiyo mazingira ndio kama yafuatavyo. Kwa hiyo wewe tunatakiwa tu kuwa mtulivu. Hapo tumeshafika dakika 30 na ngapi? 36 kwa magoli mawili. Nasogeza karibu kutokana na sauti za kelele, maana niliamka nishamaliza utabiri kila kitu, nikasema nitaenda kutamka nikiwa huko kazini. Japo yanayotokea mtaani ni magumu sana. Mimi nafukuzwa fukuzwa sana na mashabiki, si wa mashabiki wa timu gani, yani wananifatafata, unakuta usumbufu ni mwingi. Ukipita sehemu, we ngoja, we wako Yanga ikose kombe, ele wako Yanga ikose kombe, we utatujua sisi kina nani? We hapo unapoishi tunapajua, utahama. We ngoja, we ngoja. Sometime unakatiza, unaona watu kama mbele hawaeleweki eleweki, yani kama wanatinga kwa mbele. Sema ndio hivyo, yani unajua usiku kumjua mtu nakuwa kazi. Lakini sasa sijaelewa, yani au labda ni wananifanyia utani au wako serious. Unakuta mara nyingi mambo yanakuwa ni mengi, ila mimi naamini ni kutokana kwamba wanatamani niwatabirie wao peke yao. Ila mimi niwaambie tu kitu kwamba mimi sipo kwa ajili ya chuki na timu yoyote. Kikubwa kinachohitajika hapa ni upendo, ni upendo wa dhati. Ila naomba sema nimemsahau mchezaji atakayegonga goli, mchezaji wa miongoni mwa wachezaji wa nani wa Yanga. Katika wachezaji miongoni mwa wachezaji wa Yanga kuna mchezaji mmoja atagonga goli. Kwa hiyo huyo mchezaji ambaye wanamfananisha sana na Chama yule. Nashindwa kusonga mbele kwa sababu sijamkumbuka, ila nilikuwa nisonge mbele. Maana unajua watu usipowatajia kwamba atakuwa mchezaji fulani wanaona kama umebahatisha. Likifungwa goli na mtu yote yule wa Yanga wanasema sasa goli si limefungwa, sasa amesema goli, kwani amemtaja mtu? Ndio maana natamani nimkumbuke ni huyu, ngoja Kuna mchezaji anafananishwa sana na Chama yule, si anaitwa nani yule? Yaani sio kwamba namfananisha kwa sura, yaani huwa wanasema mbona yani huyu na Chama nani zaidi, huyu na Chama nani zaidi, lakini huyo mchezaji nimemsahau jina, yani hana siku nyingi, ndo atakayegonga goli leo miongoni mwa magoli. Goli lingine litakalogongwa, mchezaji atakayegonga atakuwa ni, nikitaja huyu bila kutaja yule, akafunga yule, akafunga huyu mwingine, kati yao mmoja wao atakayetangulia kufunga, kama nitakuwa nishasema yule ni goli la pili, bado patakuwa na kipengele na kitimtimu, ila ngoja tu nitaje tu utakavyokuwa mchezo kwa kipindi cha pili sasa kitaisha hivi kipindi cha pili. Kuna niweke na kadi au kadi nisiweke? Kadi nisiweke ama kadi niweke? Kadi za njano, kadi nyekundu kama ipo ama hamna, niweke au haina haja ya kuweka? Kwa ushauri wenu, naomba mnishauri hapo kwamba niwe naweka kadi ni nyekundu ni ngapi, njano ni ngapi, ama nisiweke, ama niweke faulo zinakuwa kuwaje, ama nisiweke faulo zinakuwa kuwaje. Kama mnaona niweke faulo zinakuwa kuwaje na kadi zinakuwa kuwaje, naweza nikaweka, ila leo ndaweka kadi na faulo kwenye upande wa Yanga na kwenye upande wa Dodoma. Wapi itapatikana kadi, wapi itapatikana faulo? Kipindi cha kwanza mpaka kinaisha, Yanga atakuwa ameshagonga goli mbili. Zingatia neno mbili mbili, uizingatie neno mbili. Kipindi cha pili baada ya mapumziko ya dakika 30, dakika 15, mchezo utakuwa kama ifuatavyo. Wewe ukisogeza umesogeza, kuna atakao kupita. Watakapotoka kule na kuja kuingia uwanjani, wataingia uwanjani wote wamekamilika, hakuna atakayepewa kadi nyekundu katika mchezo kipindi cha kwanza, ila nasema watakapotoka kule kwenda kupumzika, wakirudi tena watakuwa wamekamilika, hakuna hata mmoja ambaye kipindi cha kwanza atapata kadi nyekundu baina ya Yanga na Dodoma. Kwa hiyo mchezo sasa itakuwa kama ifuatavyo. Kipindi cha pili mpira utaanzwa baada ya kuwa umebadilishana magoli, ila mimi ni washauri tu timu ambazo zinamfukuza kocha wakati aliyefungwa ni golikipa, ni makosa makubwa. Kazi ya golikipa uwanjani, mpira ukipigwa adake, kwa nini asidake mpira? Na maana hapo hakuna kulaumiwa, ni makosa ya wachezaji wote, basi wafukuzwe wote. Makosa ukimfukuza kocha kati ya kuingia uwanjani, hapo ni mtihani. Na maanisha inawezekana leo kukitokea kitu cha kupelekea watu kufukuza kocha, ndio maana naweka sawa. Sasa kipindi kile cha pili kitakuwa kama ifuatavyo. Baada ya kuwa mpira umepigwa, utapigwa moja kwa moja.
Sema sema sema.
Kwa hiyo namna itakavyokuwa, baada ya kuwa mpira unaendelea, mpira utagongwa, utagongwa, utagongwa.
Kuna mahala itafikia hapo, makini unahitajika kidogo kwenye kunisikiliza, na kama umeshasogeza mbele huwezi kunielewa, maana tayari huku nyuma hukuwepo kwenye kusikiliza. Kinachohitajika ni wewe tu kurudi nyuma na kuanza upya kusikiliza. Inabidi urudi nyuma uanze upya kusikiliza ili uweze kuelewa. Kama umesogeza mbele huwezi kuelewa kamwe. Singida wa Dodoma kipindi cha pili watakuja kwa spidi mno, dakika ya 5 kuelekea ya 6 watagonga moja kwa moja kwenda kwa Yanga, na mtu mmoja katika wachezaji wa Dodoma atagonga goli. Kwa hiyo mpaka hapo tayari itakuwa ilishakuwa 2-1.
Hapo niangalie vinini.
Hicho nimezungumzia ni kipindi cha pili. Kwa hiyo wewe ukiwa na tafasiri yako utasema kumbe ni 2-1, unakata kwamba umemaliza, bado haijaisha.
Nini?
Na ukisogeza mbele utashindwa kujua goli lilikataliwa au lilikubaliwa. Na lile goli lilokataliwa au kukubaliwa, usipoliona utasema mbona ulisema goli 2-3, mbona ulisema goli 4-3, mbona ulisema 6, alafu mbona zilikuwa 5, lingine limekataliwa. Alafu nakuja messenger, wewe mbona ulisema goli 6-2, mbona zimekuwa 7-2, ila moja limekataliwa. Na mimi nitakujibu kwamba haukuangalia klipu, utasema niliangalia.
Atishaga.
Nitakwambia uliangalia lakini haukumaliza. Kwa hiyo kuna ambao wana tabia ya kusogeza afu wanakuwa hawajaelewa matukio, mwisho wa siku wanapitwa na vitu vingi.
Haya, nakubeba mwanangu.
Kwa hiyo Singida atakuwa ameshagonga goli moja, Yanga atakuwa ameshagonga goli mbili, hicho kitakuwa kipindi cha pili. Ah, sio Singida, Dodoma. Dodoma atakuwa ameshagonga mbili, Yanga atakuwa ameshagonga Dodoma atakuwa ameshagonga moja, Yanga atakuwa ameshagonga mbili. Hicho kitakuwa kipindi cha pili, ina maana ni 2-1. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe sasa kuzingatia ama usizingatie. Na kitu ambacho mimi nakushauri wewe kuwa makini tu kwenye kufuatilia hiki kitu ambacho mimi nakuelekeza. Kwa hiyo kipindi cha pili sasa itakuwa imeshafika 2-1. Dakika hiyo itakuwa dakika ya 5 kuelekea 6, na maana 7 haitafika. Yanga ikifika dakika ya 10 kipindi cha pili atagonga goli nyingine kumgonga Dodoma. Kwa hiyo Dodoma atakuwa na 3, Yanga atakuwa na 3, Dodoma atakuwa na 1 mpaka kipindi cha pili dakika ya 10 kipindi cha pili ambao tunasema ni dakika ya 60. Unachotakiwa kuzingatia ni kuacha kusogeza sogeza ili usikilize kwa umakini uweze kuelewa kama kuna goli litakataliwa au litakubaliwa. Na mtaja atakayefunga upande wa Yanga nishataja mmoja, nilikuwa najaribu kukumbuka lakini ngoja bado sijamkumbuka ila mmeshanielewa wafuatilia mchezo. Kwa nataja sasa wa Dodoma Jiji, wa nani, wa Dodoma kwamba ni nani ambaye atakayefunga kwa upande wa Dodoma goli, ni nani ambaye atakayefunga kwa upande wa Dodoma, mchezaji gani? Na Yanga wanatakiwa wafunge watatu. Je, mmoja atafunga matatu au mmoja atafunga mawili? Shida inakuja kwamba mimi huwaga sifuatilii sana mipira, Kwa hata kuwajua majina ya wachezaji inakuwa kazi, kwa hata jinsi ya kuiweka sawa inakuwa mtihani. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kipindi cha pili mpaka dakika ya 10 tayari Dodoma, nani yule mchezaji yule jamaa ambaye kuna alitaka kwenda, ni mchezaji aliyetaka kwenda timu ya nani, timu ya nani ile,
Samani kidogo.
kuna ile timu ya nani ile, ya nani ile, timu gani ile alienda, alitoka kwenye timu ile ya timu nani ile nini ile,
Kuna sukari pale ipo ya kikundi na yeye ndio waga ndio msimamizi wa sukari. Hakuna mnafiki mkubwa huyo.
kuna ile timu ambayo
Nikwambie kitu,
ilimfunga kipindi kile Yanga goli 4, Yanga katoka kwa 0.
nikampigia nani, nikampigia mwana kaongea naye, hizo hela za
Timu gani ile ilimfunga Yanga goli 4, Yanga akatoka na 0.
ikikosekana hata shilingi 100 tu kwenda kuchukua kwa mwenyeji
Kuna mchezaji fulani alienda Dodoma, yule mchezaji gani yule, yule mweu ana virasta fulani vidogo alafu mweusi, yani uso wake umekomaa komaa.
yaani haitoki hela, haitoki hela. Sasa mimi nilikuwa hela hela
Nani yule, nani yule, nani
zinaenda wapi? Sababu unajenga.
200.
nani yule, nani yule, nani yule, nitamkumbuka mbele ya safari, tuachane naye.
Yaani nitaka kuiacha. Lakini kwa sababu nikaona nimechukua, yani naitazama sasa hivi hapa.
Atakuwa ameshagonga goli.
Usingeliacha tu kwa hata 150 sawa.
Kipindi hicho, kipindi cha dakika ya 20, Diarra atakuwa yani kama anaonesha dalili ya maumivu itakayochukua dakika nyingi sana.
Yaani sasa hivi mzee, mimi sitaki kuchukua begi ya kuja kwenda kuifungua. Ndio maana mimi
Hiyo mnasema nyinyi dakika ya 70.
nisingelichukua.
Diarra atakuwa amepata shida kidogo, sijui kama itakuwa shida ya kweli, ila nikiongelea hapo kuna watu watakasirika. Mfano nikisema atajifanyisha, watu wanakasirika.
Sema ukichukua hivi inapendeza.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba atakuwa na shida kidogo,
Bado hata hapajachukua. Yaani ili ukitaka mzuri furi upate hela.
ili niwafurahishe.
Chukue kwanza.
Shida itakayopelekea kuchukua muda akiwa
Kweli yapendeza hata 20 Sema na mgongo mzuri. Ndio hivi
muda huo wachezaji watakunywa maji.
hata 150 kukuuzia ni mgongo sio.
Watu watasema sasa inahusiana nini? Maana wewe baada ya tuongelee tu itakuwa ngapi ngapi, watakunywa maji. Sasa maji yanahusika nini? Maji yanahusikaje?
Chana
Lakini mimi wale wanaonipaka comment wote, kuna ambao wananipa comment kwa upole, kwa unyenyekevu, yaani mpaka naona kweli niangalie namna ya kuweka sawa. Yaani sio kwamba mimi nachukia mtu akisema vile, hapana. Ni ushauri tu. Kuna mmoja alinishauri punguza muda, watazamaji watapungua. Jinsi mimi ya kuiweka kwamba nirahisishe iwe nyepesi ndio inakuwa kazi. Sasa kipindi hicho hicho sasa Diarra kuwa ameshakaa sawa sawa, mechi ikiendelea dakika ya 80
niendeke tu kuliuza. Ilikuwemo ndani tu nimeiweka tu ndani.
kuelekea 80 na yani 80 mpaka 83 hapo. Nikisema 80 mpaka 83 namaanisha kwamba hazitaruka 83.
Sijatokaga tu kwenda kuuza. Ndio imetupa tu mo ndani humo. Hii hela hii.
Namaanisha itakuwa 80, 81, 82, 83 mpaka labda sekunde 59 humo. Yaani ikifika 60 maana tayari 84 hapo Singida, Dodoma
Hata 30 hivi. Wewe 25 ya haraka.
kuna mazambi yatafanya yatakayopelekea faulo. Wanasemaga wao mazambi. Sasa sijajua mnaiweka wekaje, nyinyi ndo wajuzi, mimi sio mjuzi wa kuweka weka sawa kwamba itakuwa ni nini. Kwa hiyo atagongwa goli lingine la 4. Kumbuka yeye bado ana moja.
Sio moja, sio moja. Aliyesikiza na wala sio manne, sio manne. Hebu ukisikiza video vizuri hapo ndo utakuwa umeelewa vizuri. Wewe uliyerukia huku mbele huwezi kuelewa. Isikize video vizuri. Mtiririko wa magoli nimeupanga hapo, nishaanza kuyakanyaga kanyaga, ila tu dakika 80 na ngapi hiyo na nane, dakika 80 na mpaka kwenda 80 mpaka 83 kuna goli litakalopatikana upande wa Young Africa. Ni goli la ngapi hapo? Kwa kumbukumbu nafikiri ukisikiza video vizuri mpangilio nimeuweka. Kwa hiyo cha msingi tu ni kusikiza video vizuri, mpangilio wote umewekwa bila shaka. Kitu cha msingi ambacho mimi naona kama ni kumalizie tu mechi ili uende ukapumzike, au kama na shughuli zako nisikupotezee muda. Namalizia kwa kusema kwamba mchezo huo, wakati mpira unapigwa kutoka upande wa Yanga kwenda Singida, Singida wataukamata ule mpira, huo mpira ambao sasa Singida wamesha Singida Dodoma bana, Dodoma, narudia Dodoma, maana kuna mwingine atasikia Singida atasema anasema ati Yanga na Singida. Ni kweli, lazima hawezi kumlaumu mtu kama huyo, maana mimi ndo ambaye nakuwa nimekosea na kukosea. Mwanzo nimeshasema ni Yanga na Dodoma. Kwa hiyo huku mbele nikiteleza, wewe utaniwia radhi, ila mchezo ni wa Yanga na Dodoma. Ni tarehe 13 ambayo ni leo, Kwa hiyo na uchapa mapema na uweka mapema kabisa. Jambo la msingi unatakiwa uingie YouTube. Ukiwa hapa YouTube, subscribe, tazama video yote mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa. Sasa mchezo tunaenda kuufunga kwa kuona magoli yataongezeka mangapi, atakayeongeza goli ni nani na nani. Hapa ndo atakiwa mtu sasa usikilize kwa umakini sana, maana hapa tunafunga ni dakika 90 na 89 kuelekea 90, ambako kuna dakika zitaongezwa dakika 7, zitaongezwa dakika 7 mpaka mechi inaisha. Kwa hiyo hiyo dakika ya 89 timu mojawapo katika timu hizo, kumbuka ni katika Yanga na Dodoma, ambacho natakiwa ukumbuke ni Yanga na Dodoma. Itakuwa hivi, huyo mchezaji ambaye wanamfananisha na Chama ndo nimemsahau jina lake ni nani, yani wanampambanisha kwamba Chama na huyu nani bora, yani jina limenitoka. Sasa hata kuwataja hao wengine nashindwa kwamba atakuwa fulani atakuwa fulani. Nikisema Pacome watu sasa huyo si kawaida, huyo si kawaida.
Ana sio useme kawaida, kwani ana mechi ngapi hajafunga? Dube yeye msimuhesabu leo kwenye kufunga. Dube leo kwenye kufunga msimuhesabu, hayumo katika wachezaji ambao mnatakiwa msiwahesabu kwenye kufunga leo tarehe 13. Dube yeye msimuhesabu. Yaani Dube yeye mnatakiwa muweke pembeni, muhesabu watu wengine. Yeye hatafunga. Msije mkasema namaanisha Dube. Sisi tutakuwa tumeelewana hapo.
Anatumia hela ile ile.
Dube yeye nikisema atakosa kosa atasema sasa ukosa si kawaida. Kwa hiyo siwezi kwenda huko, naacha tu kama palivyo basi. Kwa hiyo dakika sasa ya 90 hakuna atakayeongeza goli isipokuwa zile za nyongeza zilizoongezwa mpaka zinaisha, tayari itakuwa imeshakuwa
Anaruhusiwa, alafu itakuwa
timu ya huku na ya huku ambao watakuwa wamecheza dakika 90 na zile za nyongeza, hapata kuwa na mabadiliko zaidi ya hayo magoli niliyotaja. Kwa hiyo hayo magoli niliyotaja ndiyo yatakayopatikana kwenye mchezo huu. Ukiangalia video kwa utaratibu mwanzo mpaka mwisho bila kusogeza sogeza, utaelewa magoli ni mangapi.
Kwa 400
Kwa hiyo ndo hayo hayo niliyoyataja kwa upande wa huku na upande wa huku. Kwa cha msingi itazame video kwa umakini, kwa usikivu. Ndio maana nimeweka video kwa utulivu ili mtu akisikiliza nimetaja goli basi ajue nimeshataja goli, kuliko ile pa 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 pa. Upendo na amani. Sina chuki na timu yoyote.
nakwambia.